Wilson Juma yuko chini anagagaa. Mwamuzi anasema madaktari waingie kuja kumwangalia mlinzi wakati wa Simba Kennedy Wilson Juma, maumivu anayohisi pengine ni makali na
Do, angalia namna ambacho anaonekana ameumia,
ameumia na si kuumia vidogo. Ameshikilia uso wake, alikwenda kukutana na kashikashi na Anuary Muhajir Jabir.
aligongwa na kisugusugu kile.
Bali niko na Anuary hapa, mzee wa Vingunguti Espengo. Express inaitwa nini?
Spenko baba.
Huko hata mchana saa 7 kamili. Simu sio yako. Mzee wa Buguruni. Bana, kitu ninachomfuata mimi Anuary kitu kimoja. Kapiga kipepsi hajapiga. Kampasua hajampasua. Yeye mwenyewe ndo ataelezea hapo. Maana mimi sitaki maneno maneno. Mimi nina uwezo wa kuongea nao mabwana. Anuary umeenda juu, umeenda kumpiga yule jamaa mechi na Simba.
Sio kweli Dodi.
Sio kweli vipi?
Sio kweli.
Kwa hiyo refa amekosea.
Naweza kusema hivyo refa akosea kutoka na unajua sio kusudio langu kwa sababu mimi nimeenda juu madi kucheza mpira, sio mpira juu una mwenyewe.
Hapo hapo. Sio kwa hiyo umepiga.
Sio kusudio langu ni kwamba sijampiga, nikimaanisha hivyo.
Sasa umepigaje kadi kama hujapiga? Ngoja kwanza. Alipasuka hajapasuka?
Baada ya kwenda hewani mimi sikutaka hata kumwangalia kinachojiri nini hapa chini, mimi nikaenda kuchukua maji kunywa, lakini sijamwangalia kinachojiri nini.
Subiri.
Kennedy Wilson Juma yuko chini anagagaa. Mwamuzi anasema madaktari waingie kuja kumwangalia mlinzi wakati wa Simba Kennedy Wilson Juma, maumivu anayohisi pengine ni makali na
Do, angalia namna ambacho anaonekana ameumia,
ameumia na si kuumia vidogo. Ameshikilia uso wake, alikwenda kukutana na kashikashi na Anuary Muhajir Jabir.
aligongwa na kisugusugu kile.
Sisi mara nyingi tunacheza mpira wa shuleni ambao hatuko fiti, tunakuwa hatuelewi. Kwani mpira wa kuruka juu. Maana hapa hivi tutoe elimu sasa. Mpira wa juu, wachezaji mnavoruka. Sawa eh? Swali langu kama la kijinga jinga lakini lina maana. Hakuna binadamu duniani anaruka mikono yake weka hivi.
Sahihi.
Hakuna, sio maana yake.
Sahihi.
Kwa hiyo ili uruke unatakiwa utumie
Ujivute kidogo na mikono kwenda juu.
ya.
Sahihi.
Sawa eh?
Sahihi.
Kwa maana hiyo wewe ukianza kuruka alafu huyu mwingine amechelewa kuruka, si lazima akutane nayo hii?
Kwa sababu mimi nitakuwa nishako nipo hewani yeye na atakuja he.
Wewe tayari uko juu, kwa hiyo yeye kachelewa kuruka, kwa hiyo lazima automatic anaingia mwenyewe hapa.
Sahihi, kutoka labda mpira hajauona ama hajauingia, kwa sababu mimi nishatanua mikono kwa sababu nimeruka hewani kugusa mpira kupata uwepesi wa kwenda hewani.
Kapteni kwa nini hakufika pale kwenda kulalamika? Kapteni kapooza au
Hamna, kapteni hajapooza. Sema ile katika ule mchezo ulivurugika sana mapema ile.
baraka kufuga ndevu tu kapteni? Ehe, kapteni alikuja pale.
Kapteni alikuwepo karibu na eneo lile.
Alikuwa pale, alikuja eneo la tukio, alikuja.
Sema hasa wachezaji wa Simba walimzonga sana refari. Walikuwa kama watatu so wanne. Yaani kitu kama hiyo, walikuwa watatu au ambapo wamemzonga sana refari.
Ngoja tucheze lile tukio alafu tulidi wenyewe wataamua. Mimi mwenyewe binafsi nilivyoiona ile tukio nilikaa nimekuona mwanangu hapo wanatolewa nini, lakini sasa ndo sina uwezo wa nakusaidia nini, mimi nakusaidia nini?
Sahihi.
Lakini mimi binafsi naona kabisa ilikuwa sio sahihi. Kwa sababu gani? Baada ya ile tukio kutokea mechi iliendelea.
Mechi iendelee.
Yaani mpira uliendelea. Alafu washikaji wa Simba kina John ndio wanamwambia refa kwamba huyu kapiga.
Sahihi.
Kwa hiyo refa katoa hukumu ya kadi nyekundu kwa kusikia. Maana yake si tukio hajaliona au kaambiwa na nani wa nje.
Tukio kwa na nani wanamuita Tina official by Tina ndo mwisho wa siku naye akamwambia bwana huyu kapiga kweli, afu yupo ni sio kweli.
Kennedy Wilson Juma yuko chini anagagaa. Mwamuzi anasema madaktari waingie kuja kumwangalia mlinzi wakati wa Simba Kennedy Wilson Juma, maumivu anayohisi pengine ni makali na
Do. Angalia namna ambacho anaonekana ameumia.
ameumia na si kuumia vidogo. Ameshikilia uso wake, alikwenda kukutana na kashikashi na Anuary Muhajir Jabir.
Aligongwa na kisugusugu kile.
Chris Mugalu akijaribu kuzungumza kwamba huyu ameruka kama anapaa, kampiga kiwiko. Pape Ousmane Sakho kwa kuumia. Kadi nyekundu, kadi nyekundu ikionyeshwa kwa Anuary Muhajir Jabir. Sidhani kama aliamua kwamba ni foul kwenye real time.
Nilikwambia kuchelewa kutoa maamuzi kwa tukio ambalo yawezekana ukuwa umeliona kwa usahihi kipindi hicho na msaidizi wako akashindwa kukusaidia, utakapokuja kutoa maamuzi lazima ilete rapsha. Ndicho ambacho kinatokea. Ni dhahiri ilikuwa ni tukio baya ambalo lilifanyika, lakini je, aliliona kwa usahihi na kwa wakati? Ndilo swali ambalo linaendelea kusalia hapo.
Tutacho pengine kitu ambacho cha kuona ni baada ya ile foul kutokea, nani alikuwa anamiliki mpira. Pengine inaweza kuwa aliamua kwamba ni advantage Simba waendelee, lakini aliona kwamba ni madhambi. Labda hiyo inabaki kwenye labda. Mchuma janga hula na wakwao, imemuuma yeye na imeiuma timu pia. Dakika ya 45.
Unaonekana mtu wa Buguruni kwa Mnyamani, lakini ulilia. Yaani Anuary wa kulia kweli, yani jinsi ulivyokuwa unakaza nini? Yaani kweli unalia. Sasa kama mpira unalia, mapenzi ndo kabisa unagaragara wewe. Ulikuwa unalia nini?
Bwana wewe. Ukizungumzia kwenye kulia unajua kuna za vingi kama vitu vitatu unaweza kusema hivyo. Kwa sababu kutokana naona kama nimegharimu timu, mechi kama ile kubwa sana alafu ukitoka mtu mmoja alafu timu yenyewe kama kubwa kama ile unakuwa umegharimu timu. Lakini kingine nimelia kutokana na mimi mwenyewe sometimes namaliza mkataba, nikosa mechi tatu alafu msimu ndo namaliza mkataba inakuwa ni ngumu sana, ni kwamba kuja kugeni upate tena namba alafu wengine watakuwa washaunga katika kikosi.
Ndio.
Lakini cha nne, yani ile cha tatu unaweza kusema mimi wamenionea katika ile kadi, naweza kusema yani wamenionea katika ile kadi kutokana yani
Wewe unahisi kwa staili hii na tunapoelekea tutafika? Maana mechi ya kwanza si mechi ya pili tu ile.
Mechi ya pili ilikuwa
Yaani mechi ya pili ndio staili inaanza vile.
ngoja tuone itakuwaje huko mbele.
Ha?
Ngoja tuone itakuwaje huko mbele.
Vipi kwanza Kiomomu kule unatoa msaada Kiomomu
Yaani kwa wana.
kwa wana?
Yaani kama nikienda wana au wakinipigia simu bwana na tatizo moja mbili tatu, mimi naweza kukusaidia. Ushanifahamu.
Anuary uko fiti, uko vizuri sana. Yaani uko fiti, uko fiziko sana. Mambo hujaanza, yani ufanyi.
Mambo gani hapa hapo?
Yaani uko fiti, yani ufiti wako ni kama vile jitu ambalo alijawahi toka lizaliwe. Yaani uko fiti sana.
Hamna, si program unafuata teacher na mwenyewe kujiongeza.
Lakini unafanya.
Mambo bado yani kufanya ni soko vile yani uso mtu ajitambua yani.
Sio ile kung'ang'ania.
Yani ndio ile kivile.
Mimi langu nakukubali lakini nasikia wewe kulia ni kawaida. Bana njoo. Sasa huyu ndo na story yako ya kulia. Kumbe kulia, yani ulivyo rafiki yangu. Huyu bana nasikia kulia achelewi.
Kulia kawaida yake huyo.
Umempokea mwenyewe.
Yaani huyo katika wachezaji ambao tupo kwa muda mwingi kwenye timu hii tangia ilipokuwa Dodoma FC. Mimi na huyu jamaa ndio wachezaji ambao wadogo ndio tupo katika timu.
Katika timu sio? Alifanya nini mpaka akawa analia?
Huyu jamaa hiyo ndio kawaida yake akiwa.
Kwa hiyo kulia huyu achelewi.
Yaani huyu hasira zake yeye ni kulia. Na huyu bwana huyu ni rafiki yangu sana. Yaani sisi Ugomvi wetu.
Na wewe Buguruni.
Hapana. Mimi natokea Tanga.
Tanga. Ah, wewe waja leo. Wewe na kapteni. Sasa wewe mzuzu una.
Mimi sina kwa sababu unajua bado somo na Yanki bado kabisa. Lakini huyu bwana ugomvi wangu mimi na yeye bwana ni uwanjani.
Uwanjani lazima mzinguane.
Huyo battle linakuwa kubwa mimi na huyo.
So kuzinguana vipi? Yaani battle linakuwa kubwa sababu mimi sitaki anipite, na akinipita huyu maneno sana. Umeona mtoto hujakula vizuri leo. Umeona? Sasa na vipi hilo ndio ugomvi.
Bana, kwa nini umetoa rangi? Ile rangi kwa wapi? Sadio Mane.
Wamwita Mane?
Mbona umetoa?
Hamna, unajua hapo naelekea sometime kuna design tofauti ya nini ya kujiweka kiplayer. Nimetoa rangi ile ipo siku utakuja kuona vitu vingine zaidi. Nimekaa vipi?
Bana, kocha wa mpira. Kocha wa mpira. Kocha wa mpira. Mimi namtaka yuko kocha Mtata. Wewe njoo unapokuja umefanikiwa kidude au mbili. Hivi ushaifunga goli 5 kweli au 6? Kwenye Dodoma Jiji.
Kushinda. Kushinda.
Kufungwa goli 5. Angalia hapa kocha. Hapa Dodoma, uwanja wa Dodoma. Ushaifunga goli 5 au 6?
Kufungwa kwenye mpira ipo, lakini kwenye uwanja wa Jamhuri hatujawahi hapa kuweza kushindwa zaidi ya kufungwa mechi mbili tu msimu uliopita, ambazo zote goli 2-1, 1-0.
Msimu uliopita hapa umepoteza mechi 2.
Ya, tumepoteza mechi na Simba, tumepoteza mechi na Namungo.
Na wote ni kidude au goli 2 basi.
Ndio hivyo.
Kwa nini Makata timu yako kufunguka magoli mengi na kuwa tabu sana? Yaani unafanya kitu gani? Ndio hizo formation zako tu au kuna mengine?
Kitu cha kwanza kwenye mpira lazima utengeneze ulinzi, alafu zeni ndio uje ushambuliaji.
Watu wamecheka.
Na njia nzuri ya kuweza kujiamini ni kushambulia ili watu wasije sana kwako.
Na chekecha mtu Hamisi Mcha ameshaitanguliza juu hapa kwa George Wawa. George Wawa anaipambanisha kwenye box huko, lakini anakaa vizuri Ruvu. Haya, anainua huku ndani huko. Ha! What a goal! Cleophas Anthony Mkandala anawaambia tulieni, tulieni, tulieni kwanza. Wekeni mstari hapa. Wanakwenda kufanya maongezi. Shaingia kwenye box huko, nafasi wanaweka kule. What a save! Bado imo kwenye box hata hivyo. Ameitenga Maguri kwa Abraman Musa. Naita kwenye box huko, anaikamata tena Sel Bonaventure Kaheza anakwenda kuchonga kona hii, jaza kwenye box huku. Anaikamata Hussein Mwasalanga.
Jamal Tegeta, kona ile ya kujaza ndani, mchezo unakwenda nje, lakini baada ya kuguswa tena na mchezaji wa Simba, hivyo ni kona, bado wanazuza Dodoma Jiji Football Club.
Angalia namna ambavyo wachezaji wa Simba walikuwa ni wengi, lakini
Viali kwa guu lake la kushoto, weka kona ya kuchonganisha ndani huku.
angalia kona ambayo ilipigwa, namna wachezaji wa Simba waliwaacha Abubakar Ngalema na Samson Nsata. Kichwa kile cha Abubakar Ngalema.
Mohamed Hussein anapambana lakini bado Karihe amecheza mlinda mlango Aishi Salum Manula. Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Joakim Akamba amefika pale, aliacha advantage, kaachia mkwaju mmoja ule na Karie kwa mguu wake wa kushoto alifyatuka.
Na mechi nishaziona nyingi bwana Makata za taifa pale. Taifa nishaona mechi nyingi sana, lakini unaupiga mwingi. Sometimes unakuwa kama vile unakosa bahati ya kupata matokeo, lakini swala la kuupiga, yani hiyo kwamba unaupiga mwingi sana.
Kasemaje mjinga?
Katika makocha ambao mimi nawaona makocha bora katika ligi kuu ya Tanzania bara, mimi naweza kusema wewe upo katika top.
Inshallah, inshallah.
Kwanza huko Dodoma Jiji, wachezaji wako wa kawaida. Kuna mchezaji wa mshahara milioni 10 Dodoma Jiji.
Hamna.
Karia achukui milioni 8.
Chukui.
Sasa wachezaji wako hakuna mshahara milioni 10, hakuna mshahara milioni 8. Sawa, mishahara ni ya, nafikiri itakuwa ya kawaida.
Ni ya kawaida.
Ukikutana na hao wa dola 12,000 kwa mwezi na mkishinda mechi hii bonus dola 2,000 kila mchezaji na wanaotafuta mpira. Swali, yani najiuliza kwa nini sasa kocha bora anakuwa anatoka kwenye timu ambayo mshahara uko hivyo na bonus wachezaji, wakati huku ujue kalio, ujue hata hiyo bonus yenyewe kuipata sometimes shida, ujue kalio. Lakini mpira unapigika mwingi sana. Why kocha bora anatoka huko?
Ni vigezo ambavyo wenyewe TFF wanavijua, na siku zote timu inapo perform vizuri ndipo angalau inaangaliwa maendeleo ya coach. Na ukitaka kuangalia hata safari hii kocha bora ni yule ambaye amewini ubingwa, na wale wa pili ukiangalia mshindi wa pili alikuwa Azam, mshindi na ule wa nne ambaye ni Baraza. Wote kwa ujumla wanastahili, kazi zao zinaonekana. Kwa hiyo hii ni changamoto kwetu sisi tuweze kufanya vilivyokuwa bora, lakini naheshimu sana maamuzi ya TFF sababu coaches wote waliochaguliwa ni wenye ubora uliokuwa mkubwa tu.
Tukio la huyu, tukio lake unalionaje? Ni make palishafuka pale kwenye benchi lenu, ni halali au ile kadi nyekundu aliopewa?
Ilikuwa ni contact ya kawaida, na hata alivyoruka ameruka kikawaida kukusudia kuweza kupiga kisukusuku, sababu yeye ndo alicheza mpira, na hata refa aliona
Mpira aliwini yeye,
ni contact ya kawaida, na ndio maana mpira uliendelea. Na baada ya kumuona mchezaji wa Simba na garagara kwa maumivu, ndio refa akasimamisha mpira. Baada ya kusimamisha mpira ndio akapata ujumbe tena kutoka kwa wachezaji ambao ni wa Simba
wamemwambia kapiga.
kama yule kapiga, lakini ilikuwa ni mruko wa kawaida ya.
Kwa hiyo katoa hukumu kwa kuambiwa kapiga.
Kwa hiyo akatoa hukumu yake na sisi tumeikubali kwa sababu maamuzi ya refa ni ya mwisho.
Ndio hivyo, maamuzi ya refa huwezi
Maamuzi ya refa ni ya mwisho. Kwa hiyo cha msingi ameweza kukosa michezo miwili. Nadhani mechi inayokuja na Mtibwa tutakuwa naye.
hata kuwepo mechi ya Mtibwa.
Atakuwepo.
Basi waambie hata Dodoma kidogo, kwa sababu tunataka safari hii na sisi kama biashara alienda, kwa nini sisi tusiende?
Cha msingi lengo na mazumuni ndio hilo, na tutapambana, na nashukuru wachezaji wana experience kubwa. Mwaka jana ilikuwa ndo tunashiriki kwa mara ya kwanza, tumejifunza mengi, na safari hii tuna mengi tunafanyia kazi. Nadhani inshallah mambo yatakuwa mazuri.
Bana poa bwana. Bana Anuary bana, mimi bana fresh.
Bwana sawa sawa Dodi.
Kwa hiyo nimtafute kapteni hapa.
Kapteni amekuwa kajificha ficha kapteni.
Kapteni kuna mechi moja kapteni toka mechi inaanza. Yeye yuko na Aishi Manula.
Muda wote.
Ikipigwa kona yeye anakuwa anaishi tu. Paka kuna kipindi yani kapteni si beki wa Dodoma, Aishi yupo kule. Watu pia na maneno, yani Aishi yupo kule, yeye yupo huku.
Bwana.
Na umbali ule. Sasa sijui kuna kitu gani?
Bwana.
Kuna vitu wanakuwa wameingiliana.
Ndio.
Ataniambia, maki kapteni sasa unajua mtu wa Mzuzu. Bana, poa.